Iko juu yangu, kwa maana amenitia nini?
Mafuta.
Mafuta alitiwa lini?
Roho.
Eh?
Wakati wa
Mafuta alitiwa lini? Wakati alipobatizwa ndio mafuta alimwagi.
Alimwagiwa.
Ndio anasema yeye mwenyewe anajishuhudia, anasemaje?
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Njema.
Habari nini?
Njema.
Kwa hivyo mafuta Yesu alimwagiwa, sasa anahubiria maskini wapate habari njema.
Njema.
Habari njema. Mafuta haya yanamwagwa lini? Yanatokea wakati unapopatizwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na mstari wa 38. Soma.
Inasema katika 2:38 kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe, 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 kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hebu soma. Petro akawaambia, tubuni mkafanye nini? Tubuni mkafanye nini? Na baada ndio ndio, Oh, baada ya kubatizwa kile kinapokewa ni nini?
Ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
Baada ya ubatizo kile kinapokewa ni nini?
Kipawa cha Roho.
Kipawa cha nini?
Cha Roho.